Assalamu alaikum, niko hapa kwa ajili ya kumjibu huyo hapo juu. Ni hivi, sijawahi kubadilisha dini wala sijawahi kuwa Mkristo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, majina yangu ni Fahima Kika Msenga. Ikitokea siku nimebadilisha dini, basi kila mtu atajua, kwa sababu Ukristo sio mbaya, ni dini kama ilivyo Uislamu. Na dini zote mbili hizi hakuna dini inayofundisha mtu afanye maovu, hata dini moja. Hii ni ushahidi wa kwamba dini ya Ukristo ni dini nzuri na sio dini mbaya, na dini ya Uislamu ni dini nzuri, sio dini mbaya. Ukristo haufundishi maovu wala Uislamu haufundishi maovu. Ni vitu vile vile ambavyo Mwenyezi Mungu asivyovitaka, basi hata kwenye Biblia Mwenyezi Mungu havitaki pia. So mwanaume niliye naye tunapendana, we almost miaka 11 sasa. Ikitokea amenioa akanifata, it's okay. Ikitokea ametaka nimfate, it's okay. Nitakuwa Mkristo, but for now mimi ni mtu wa Kiislamu. Naomba mjue hilo. Asanteni sana, na hii ni kwa wale wote ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.
Aya bana, kama ilivyo ada, nite Ibrahim Siafu, mtambo wa kurekebisha tabia, ndo mimi hapa. Nadhani mumemsikia kijana wenu anaitwa Fahima. Kijana wenu anaitwa Fahima kutoka hapo si ndo kama dai yuko wapi? Ni msanii utwara asiyejitambua. Yani katika listi ya wasanii Waislamu halafu hawajielewi ndo namba moja huyu hapa. Leo ndo nimemwona huyu mwehu kuliko siku zote. Cha kwanza nianze kumrekebisha kwa sababu tupo kwa ajili ya kumrekebisha, sio? Cha kwanza tunamwambia mtu hasalimii samaleku. Muislamu anasalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa sijajua mwalimu wako wa chuoni kashindwa kukufundisha vizuri hii chuoni, au sijajua mzazi wako pia na yeye hamsalimiani, hata sijui mimi. Lakini okay, tuache. Vijana nadhani mmemsikia. Gen Z, vijana mnajiita Gen Z siku hizi. Nadhani mmemsikia huyo, sio? Haya sasa tupo kwa lengo la kumnyosha, tunamnyosha yeye lakini tunawanyosha na watu wengine. Tunataka hichi kizazi kinachokuja kisikutane na ujinga, kisikutane na mambo yasoeleweka. Hichi kizazi kinachokuja huko mbele ambapo mimi na wewe tutakuwa hatupo, wasije wakakutana na mambo ya hovyo. Huyu mwenzenu leo amejichanganya. Kwa hiyo ikiwa kajichanganya tutamweka sawa. Cha kwanza katika hoja zake ambazo tunakwenda kuzivunja, aliposema kwamba eti Ukristo sio mbaya, ni dini kama ulivyo Uislamu, tunamwambie ashike adabu yake. Na mimi ndo nilivyo hivi. Mbona Siafu anakomesha watu? Hamna adabu eti. Mwasubiri mashehe wanawabembeleza, watawabembeleza huko. Wapo wengine huko. Wapo mashehe ambao mkiingia kila siku wanakukatazeni kitu kimoja hamtaki kukielewa. Kila siku tunapiga zogo, tunasema Uislamu ni dini iliyokuja kutoka kwa Allah mwenyewe, tena imekuja moja kwa moja kwa wahai sahihi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Isa sisi ni mtume kwetu. Huwezi kuweka Uislamu na Ukristo kwenye mstari mmoja kwa hadhi moja, kwa sababu Qur'ani inasema Isa hakuitwa Mungu wala hakufundisha watu waabudu misalaba. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, inna dina inda Allahi lislam. Kila siku hiyo aya inasomwa. Hakika dini inayokubalika mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa nini useme Kristo na Uislamu ni vitu ambavyo vinafanana kama unavyosema wewe mshenzi? Kwa nini useme hivyo? Ina maana aya ya Qur'ani hii hujaiona? Okay, tuseme hujasoma chuoni wewe mwewe, umezurura tu, umekuwa umejirusharusha tu. Vipi kuhusu mzazi wako pia ndo hajui hivi? Kwa sababu bila shaka mzazi wako Muislamu wewe hajakufundisha. Haya basi, mamako naye pia kapitwa. Kila siku huko mitandaoni huoni mashehe? Una shehe wenu mmoja ndo mnamtumia, mnamfanya mnavyotaka, kipozeo. Haya, kipozeo hujawahi kumsikia yule Alhadi kule, yule shehe wa mkoa anokaa na nyie mkiwa uchi, haujamsikia? We vipi we Fahima? Haya, aya hiyo tuliyokusomea imekuja kukata mzizi kwa hoja yako mbovu uliyotoa ya kwamba Ukristo sijui ulikuwa ujumbe, lakini Ukristo uliingiliwa ukapotoshwa na watu wakaongeza mafundisho ambayo Nabii Isa alayhi salam hakuyafundisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mitume wote walikuwa ndugu, lakini dini ya mwisho na kamili ni Uislamu. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye wewe Fahima unajifanya Muislamu. Bila shaka Mtume Muhammad wewe unamjua, hukuwahi kumsikia hivyo? Lakini ujumbe wa mwisho kabisa ndiyo sahihi na kamili kwa vizazi vyote vinavyokuja. Na ndio maana mimi Ibrahim leo hii nasimama na sauti hii itaendelea kubakia mpaka vizazi vinavyokuja, ya kwamba Uislamu ndo dini moja tu ya kweli na sahihi kuliko dini zote.
Mtake mustake ndo hivyo. Halafu kaja kuongea mwingine eti Ukristo ni kama Uislamu. Sio kweli, sio sahihi. Uislamu ni dini ya mwisho kamili isiyobadilika. Sio dini zenu kila siku mnabadilisha maandiko, wapumbavu nyie. Ukaja kuongea kwamba dini zote sijui hazifundishi maovu, Ukristo ni mzuri, Uislamu ni mzuri. Ni kweli tunakubali kwamba Ukristo haufundishi maovu, dini zote hazifundishi maovu, lakini kusema Ukristo ni mzuri sawa na Uislamu ni kupoteza imani, lakini pia umepoteza mizani. Uislamu una sheria kamili, una ibada, una hukumu, una nidhamu, una maadili, na ndio maana leo wewe umejifanya umevaa vizuri hapo. Ulikuwa uvae vile vile vinguo vyako vya ovyo vile unovaa uchi, ulikuwa uvae vile alafu uongelee ule zungumza leo, ulikuwa izungumze kule, mbona hujazungumza katika vinguo vyako vya ajabu ukasubiri mpaka umevaa nguo zenye kueleweka? Jawabu ni kwamba Uislamu una maadili, una muongozo wa maisha yote. Ukristo hauna sheria, hautoi mfumo wa ndoa, hautoi mfumo wa mirathi. Katika masuala ya biashara, sheria za kibiashara hakuna, riba tu ndio mlikuwa mnanyie. Hauna hukumu wala hauna uongozi wa jamii, mupo mupo tu. Kwa hivyo unaweza kukwambia hivi, Ukristo wa asili haukufundisha maovu. Ukristo ule wa Agano la Kale aliyokuja nayo huyo Isa haukufundisha maovu. Uislamu pekee ndio umehifadhiwa, umebakia safi, haujabadilishwa. Kwa hiyo Fahima, wewe ushike adabu yako, usifananishe Ukristo na Uislamu ukaviweka vitu sawa. Kwa lugha nyingine, usiufananishe Uislamu na vitu vya ajabu. Qur'ani inasema nini? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika nawe Wayahudi wala Wakristo mpaka ufuate mila yao. Manake Ukristo ni mwingine na Uislamu ni mwingine, ndio maana imekuja andiko hilo. Laitani ingelikuwa sote sawa lisingekuja andiko hilo, mshenzi wewe. Hii inaonesha wazi kwamba msimamo wa Ukristo na Uislamu sio sawa. Lakini mwisho ndio ukaongea ujinga kuliko yote, ya kwamba eti kwanza umeongea kwamba eti umekaa na mwanaume miaka 11. Hivyo unahisi hizo ni akili za sawa sawa? Wewe unahisi ni akili za sawa sawa? Mtoto wa Kiislamu kabisa kuinuka mbele za watu eti kusema nimekaa na mwanamume miaka 11, ikitokea atanioa miaka 11. Kwa hiyo miaka 11 wewe unazini tu, unanajisiwa tu, unachezewa tu, unafanywa kila kitu cha ovyo na umetulia tu. Na unajisikiaje unapoona ndugu zako wanaolewa, wewe umeachwa hapo hapo? Haujioni kama unadhalilishwa wewe mshenzi wewe? Hauoni kama unatukanwa? Hauoni kwamba unaitukanisha familia yako wewe? Utu wako uko wapi? Thamani yako kama mtoto wa kike iko wapi wewe? Unakuja kuongea wewe hapa. Yaani unajisifu kabisa kwamba umekaa miaka 11 bila kuolewa. Unaona ni sifa nzuri hiyo? Okay, utajijua mwenyewe uolewe usiolewe, mimi hainihusu. Kikubwa tu ukaja ukasema eti mwanaume niliyokuwa naye akitaka akinioa, akitaka niwe Mkristo nitakuwa. Mshenzi mmoja wewe. Wewe ina maana hujua kwamba mtoto wa Kiislamu haruhusiwi kubadilisha dini, haruhusiwi kuacha Uislamu. Mtoto wa Kiislamu haruhusiwi kubadilisha dini. Kuacha Uislamu ni kosa kubwa zaidi ya yote, ni kufuta kiapo chako kwa Allah. Umefuta kiapo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul, umefuta, ni kuingia kwenye upotevu wa wazi. Fahima, mtoto wa Kiislamu haruhusiwi kubadilisha dini hata iweje. Hakuna sheria ya Kiislamu kubadilisha dini, mtoto wa Kiislamu, mshenzi we. Na haya maandiko yapo katika Qur'ani ambayo wewe hujayasoma, unaongea wewe hapo. Qur'ani inasemaje sasa katika wewe ujinga uliongea? Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Tafsiri, anaifuata dini isiyokuwa Uislamu haitokubaliwa kwake. Matendo yako, amali zako hazitokubaliwa tena, ushatoka katika dini ya sawa sawa. Tuseme mara ngapi ya kwamba mtu akiwa sio Muislamu amali zake hazikubaliwi? Hata ufanye mema mangapi, kama sio Muislamu huna kitu. Hii kauli inaongea wazi na hakuna shehe yoyote atakayekuja kuipinga kauli hii. We Fahima nini? Nyie kutwa si mnacheza na ule shehe wenu mkuu wa mkoa? Hebu kaa naye akufundishe haya. Si kutwa mnapiga piga naye picha yule, mfateni akufundisheni yule. Mtoto wa Kiislamu hawezi kusema maneno hayo uliosema wewe, alafu bado unaendelea kujinadi Muislamu. Muislamu gani? Mshenzi mmoja wewe, usiojua chochote wewe katika dini yako wewe. Mimi mtambo wa kurekebisha tabia, nacheza na wahuni kama nyie. Kwa vile nacheza na wahuni, imenibidi sasa niongee kihuni. Mshenzi wewe.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.